Na sasa tuzamie hili ambapo serikali ya Uganda imewaachilia huru wavuvi watatu wa Kenya ambao walizuiliwa nchini humo miaka miwili iliyopita baada ya kukamatwa katika ziwa Victoria kwa makosa ya kutekeleza uvuvi katika maeneo yaliyopigwa marufuku. Serikali ya Uganda samahani. Wakiongea katika kituo cha mpakani cha Busia One Stop Border Post, kamishna wa wilaya ya Namayingo nchini Uganda, Deborah Mugerwa, pamoja na kamishna wa Busia Kipchumba Ruto wamesema kuwa hatua hiyo imetokana na maelewano baina ya serikali za mataifa hayo mawili, mbali na kuendeleza uhusiano mwema baina ya mataifa ya Afrika Mashariki. Aidha, watatu hao George Onyango, Patrick Juma na David Ouma wameelezea kufurahia hatua hiyo.
And today we handed over even the engine according to the file we had in Uganda. But we have agreed to really drop the charges through the DPPs, and now they are now free people. They can enjoy their life outside prison.
Lake Victoria is a shared resource, and it must be shared in accordance with the regulations, in accordance with the laws of the two countries. So we have been liaising, talking together with the Ugandan Security Committee, so that there is amity, there is peace, and even harnessing the resources of the lake without any confrontation.
Nyumba yangu ilianguka, nilikuwa nimeacha bibi kwa nyumba ya nini ya Kapera. Sasa sijui yuko ama hayuko, sijafika nyumbani. Nyumba yangu ilienda. Naomba serikali kama inaweza nisaidia, niangalie, nisaidie, hata sijui nitaanzia wapi. Vitu yangu yote ilienda na maji.
Sisi ni wavuvi, tunavua na tunajua Lake Victoria imeshika nchi tatu, Tanzania, Uganda na Kenya. Sasa sisi tulikuwa kwa maji ya Kenya, ayo Waganda wakatushika wakatupeleka Uganda kwao, wakatutia eti sisi ni wezi wa.